Kuna kundi kubwa sana la watu kwenye jamii zetu bado wanaamini kwamba kupiga hatua kimaendeleo au kupiga hatua katika maisha kunatokana na kuwa na kipato kikubwa, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu kuna watu walishawahi kuwa na kipato kikubwa sana lakini bado wamerudi katika kundi la umaskini. Kuna watu wamestaafu na kuchukua fedha nyingi sana lakini muda mfupi wamerudi katika maisha yale yale ya zamani. Kuna watu waliwahi kupata fedha baada ya kuuza mali zao lakini bado wamerudi katika kundi la kiumaskini, na bado kuna watu wengine wengi ambao waliwahi kupata fursa ya kupata fedha nyingi lakini hawakudumu katika hali hiyo na kurudi katika hali ya kimaskini. Kinachoweza kumsaidia mtu ili aweze kupiga hatua katika maisha yake ni kupata taarifa sahihi, lakini pia kuwa na maarifa sahihi. Kuwa na taarifa sahihi kwa maana ya kwamba lazima ujue ni mambo gani ambayo yanaweza kukusaidia ili uweze kutoka katika hali ya maisha ulionayo na uweze kupiga hatua. Lakini kuwa na maarifa sahihi, lazima ujue jinsi ya kutumia taarifa ambazo utakuwa umeshazijua ili kwa taarifa hizo ukizitumia kwa vitendo ziweze kukufikisha katika hatua ambayo unatamani kufika. Ninachokuomba kutoka kwako, naomba usubscribe channel hii, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video yangu yenye taarifa au maarifa ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kupiga hatua katika maisha yako. Lengo ili tuweze kujifunza kwa pamoja, lakini lengo ili tuweze kupiga hatua kwa pamoja. Naomba baada ya video hii uendelee kutazama na video nyingine ambazo nimesha posti katika nyakati zilizopita. Pia naomba nichukue fursa hii kukushukuru kwa muda wako wa kutazama video hii pamoja na kunisikiliza. Asante.